ACT Wazalendo bado jamani, mekuwa kama hamna harusi leo. ACT Wazalendo, angalau ifike mahakamani huko huko kwengine tuachie, tusiwatie fadhaa sana. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Hiyo najua mahakamani imefika. Ndugu viongozi sote tuliopo, kiongozi wa chama, makamu wenye viti, katibu mkuu, manaibu katibu wakuu, viongozi wote tuliopo, kwa sababu ya muda itifaki imezingatiwa. Mabibi na mabwana, asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Habari za mchana. Kwanza naomba niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhila kubwa aliyotupa ya uzima, alhamdulillah, na leo tukaja tukashiriki katika jambo letu hili. La pili, naomba niwashukuru kwa dhati kabisa viongozi wetu wa chama kwa maandalizi ya jambo hili, lakini deni kubwa kubwa sana ninalo kwenu. Niwashukuru, mmekuja tokea asubuhi, tumevumilia. Uvumilivu huu ni deni kubwa kweli kweli, sio kwa mahudhurio tu, lakini kama tunavyosema siku zote kwamba mahudhurio yenu ndiyo sauti kubwa kuliko sauti yoyote. Lakini jamani, mnatia watu homa, mnatia watu fadhaa pia. Watu wanalala na viatu bwana. Kwa hivyo kwa hili nawashukuru sana ndugu zangu, kwa wanaokumbuka mara ya mwanzo kusimama mbele yenu baada ya kutoka kuapishwa, nilikuja hapa nikazungumza, nikasema jamani, twende safari hii tukiwa kitu kimoja. Yule mwenye wasiwasi tusimdharau wasiwasi wake wa msingi, maana kaondoka mzee wetu watu wengi, na ni haki yao, ndio binadamu, kuwa na wasiwasi kwamba tutakwendaje. Nikawatolea mfano hapa kwamba Abunuwasi yeye alilia baada ya kushiba. Alipoulizwa unalilia nini? Hukushiba? Sema nimeshiba. Hukupata cha kuchukulia watoto, kifurushi kile pale, kinachokuuliza nini? Nalilia kesho, ya leo shayajua. Ya leo. Kwa hivyo na nyinyi baadhi yetu wasiwasi wao, kilio chao kilikuwa kesho, kwamba jamaa huyu tutakwenda naye vipi? Ataweza? Atatufikisha? Sasa leo niwaulize jamani, bado kilio kile kipo? Kilio kile kipo? Wasiwasi upo? Maana kama wasiwasi upo, turudi kwa makocha wakatengeneze formula nyingine. Kwa hivyo nachosema ndugu zangu kwamba safari yetu hii imekuwa ngumu sana, ya kukatishwa tamaa, ya kukata tamaa, mapito tuliyopita magumu kweli kweli. Lakini leo mtu anajiuliza, hawa jamaa yote haya waliopita, yote haya waliopitishwa, haya tuliyowafanyia wote, Haya yote tuliyowafanyia leo bado wamesimama tena bwana, wamejaa na bashashi na makoja wanavishana. Jamani, hili tulijue kwamba hii ni nguvu yetu kubwa sana, na mimi naamini nguvu hii imekuja kwa sababu tunafahamu, tunajua safari yetu. Mimi leo naomba niseme mawili tu. La kwanza, na hili naomba tulichukue sote kama ni homework, tukalifanyie kazi ili liimarishe safari yetu. Waliokuwa hawatonifahamu leo, naamini watanifahamu kesho. Mimi naomba sote tufikirie, tumfikirie mama ambaye alikuwa na mume wake, alikuwa na nyumba yake, baadaye kajikuta kwamba alichokuwa nacho, alikuwa akikaa kwenye kasri huyu mama, kasri kanyang'anywa. Leo yuko kwenye kibanda ambacho pia nacho hakijui kwamba ni chake, kaazimwa, kawekwa au ka. Mama huyu akilisha familia yake, akilisha na majirani, akilisha na ndugu. Leo kafikishwa pahala, kanyang'anywa na wanaosema ni ndugu zake, amekuwa ombaomba. Leo mama huyu alikuwa akienda pahala popote, watu wanasimama kwa heshima, kwa kumheshimu. Leo watu wakikutana, yeye anaambiwa sio hapa, umekosea, wewe sio wa hapa, wewe umekosea, kwako labda ukakae kule na watoto. Mama huyu kanyang'anywa kila alichokuwa nacho. Bahati mbaya, watoto wake badala ya kumpambania wanapambana wenyewe kumaliza hicho kidogo alichokuwa nacho. Wanataka kuuza hata hicho kibanda alichobakiwa nacho. Jamani, huu si msiba mkubwa? Mama huyu ni mama yetu Zanzibar. Mimi kila nikikaa nikimfikiria ndio ninavyomuona alivyokuwa, alikokuwa na heshima yake. Na bahati mbaya bahati mbaya sana, madhila yote haya yamemkuta kwa sababu ya uzuri wake. Kwa sababu ya uzuri wake ndio umempelekea apate maafa yote haya. Mama yetu Zanzibar kagombaniwa na Wareno wakaondoka, kagombaniwa na waliogombana wote, hatutaki, hatuna muda kuwataja. Lakini mama yetu huyu Zanzibar alikuwa na heshima kubwa, alikuwa akijiendesha, akijimudu, akijiweza, alikuwa na heshima mbele ya watu. Leo kafikishwa alipofika. Watoto wake hoi binti Abani, lakini hao wanaojiweza, hao ambao wamejichukulia mamlaka ya kuendesha mali ya familia hii, kazi yao ni dhulma, kuwadhulumu wenzao, kumdhulumu na mama yao. Mama yetu nani? Jamani, sote ni watoto wa Zanzibar. Ni wakati umefika, ndio maana tukasema huu ni mwaka wa kumnusuru mama yetu Zanzibar.
Sote ni watoto. Hatumuoni ndugu zangu alivyodhulumiwa, hatumuoni alipofikishwa, hatuoni sisi wenyewe tulivyokuwa dhalili. Lakini wenzetu wao kazi yao ni kuendeleza mapambano badala ya mashirikiano ya kuweza kumuokoa, kumnusuru mama yetu Samia. Kwa hivyo mimi niwaombe jamani, leo picha yako ya leo naomba uhifadhi. Picha yako uliopiga leo naomba uihifadhi, kwa sababu leo tunaanza historia kubwa, naamini wengi hamuioni, lakini mtakuja kuitafuta picha ya leo. Inshallah mtakuja kuitafuta picha ya leo kwamba tulipoanza safari hii hatua yake ya mwisho, na mimi nilikuwepo. Ndugu zangu, leo tunaandika historia muhimu sana katika nchi yetu, kwa sababu haya tunakwenda inshallah kuyafikisha mwisho Oktoba 2025. Kuna ambaye haamini katika hilo? Kuna ambaye hataki hilo? Mbona wengine mmenyamaza jamani? Mbona wengine mnaitikia kinyonge? Ndugu zangu, la pili nimalizie. Najua wengi wengi wetu tuna wasiwasi, tunasema kwamba mazingira haya ya uchaguzi tuliyotengenezewa, kuanzia tume yenyewe na namna wanavyofanya kazi, sheria yenyewe ya uchaguzi, wasimamizi wenyewe wa uchaguzi, na huku tuna kiongozi, tuna viongozi, tuna watu waliojipa uongozi ambao walitakiwa watengeneze haki ili ije izae amani. Wamekuwa mabingwa wa kudai amani isiyokuwa na baba, isiyokuwa na mama. Maana mama wa amani ni nini? Ni haki. Baba wa amani ni nini? Uadilifu. Sasa najua haya yanawapa wasiwasi kweli kweli, najua yanawapa wasiwasi kweli kweli, mpaka wengine mnajiuliza kwa nini tushiriki uchaguzi katika mazingira haya. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kama kuna jambo na njia aliyoitumia kutufundisha, katumia njia ya kutueleza mifano ya waliopita, kaitumia sana, ama si kweli mashafii? Na katuambia katika haya kuna mazingatio kwa wenye. Dunia inaonesha madikteta wote, watawala wote madhalimu, kwanza wameondolewa bila njia ya uchaguzi. Sisi tunaposema uchaguzi ni kwa sababu ndiyo njia ambayo wameondolewa kwa njia ambayo si ya uchaguzi. Kwa nini? Kwa sababu waondoaji wa watawala madhalimu ni wananchi, na katika kuwaondoa hawazingatii kama kuna sharia, kama kuna katiba. Kitu muhimu ni kujiuliza, jamani, tunayaridhia haya? Haya ndio tunayoyataka? Tunaridhika nchi yetu inavyoendeshwa? Tunaridhika nchi yetu inavyofanywa ufisadi? Tunaridhika kugawanywa vipande vipande namna hii? Tunaridhika nchi yetu kuuzwa na leo hatujui kama tuna nchi au hatuna nchi? Tunaridhika na hili? Sasa hilo linatosha kumuondoa mtawala dhalim. Hilo linatosha kumuondoa mtawala dhalim. Lakini la pili, tuna mifano mingi. Kuna mwenzetu alikuwa akitukumbusha jana mfano wa Serbia mwaka 2000.
Vijana walikuwa na movement maarufu ukiitwa OTPO. Viongozi wa upinzani na vyama vingine walisema wasishiriki kwenye uchaguzi kwa sababu hapana uchaguzi, sheria kandamizi, uchaguzi wenyewe haufanyiki uchaguzi. Vijana wakasema, sikilizeni, kama hamwezi kaeni pembeni, sisi tutashiriki katika mazingira haya haya. Na wakaanzisha movement, na movement ile ndio iliyowaondoa watawala, tena waliokuwa majenerali wakubwa wa kijeshi. Ndugu zangu, sisi ni washindi. Hatuna suala la kwenda kujiuliza tutashinda au hatushindi. Sisi ni washindi. Unakaaje wewe mshindi, mali yako wewe mwenye mali ukaacha shamba yako ukabaki nyumbani kwa sababu kule kuna nguruwe?
Weka bigili baba.
Ha? Utaikimbiaje mali yako jamani? Kwa sababu mwizi ana kisu, kwa sababu mwizi ana panga. Wewe utakuwa mtu wa ajabu kweli kweli. Sisi ni washindi. Haki ya kuongoza nchi hii ni ya kwetu, na si ya kwetu kwamba ACT Wazalendo, ni ya wananchi wa Zanzibar ambao wameamua kwa wingi wao kutumia chombo hichi. Walitumia chombo kile kilichopita, wakaona dawa yao, waacha tuwanyang'anye, sitakuwa mwisho wa safari. Jamani, ndio ilikuwa mwisho wa safari, si ndio? Imeimarika zaidi. Waliokuwa wamelala sasa si wameamka? Sasa wasiwasi wa nini? Sisi tunachosema haki ya kuongoza nchi hii kwa wanavyotaka wenyewe ni haki ya Wazanzibari, ni haki yao, ndio wanaoichagua. Hawa mabwana kazi yao, ndio maana hawajipangi kwa uchaguzi, wanapanga dhulma, wanapanga wizi, kuwaibia Wazanzibari haki yao ya kuleta mageuzi na kuendesha nchi yao kwa wanavyotaka wenyewe. Hatukubali na tusikubali. Na sisi kazi yetu kwenda kuwaongoza Wazanzibari, haki yao hii waisimamie, waipate. Kama wameweka sharia wanavyo, waache waeke. Tutapambana nayo kwa namna ambayo inalingana na udhalimu wao. Tutoke hapa tukapambane nao kwa namna inayolingana na udhalimu wao. Udhalimu si mtu wa heshima. Hawa si watu, kwa sababu muungwana leo unaposema anayesusiwa ni muungwana. Mtu aliyokuwa si muungwana huwezi kumsusia kwa sababu hafahamu. Muungwana atajiuliza, vipi mwenzangu, mbona kanisusia? Mbona jambo hili kaniache? Au sivyo jamani? Aliyokuwa dhalimu atakuwa anafikiri, atafikiri akunyang'anye zaidi na zaidi na zaidi. Ndugu zangu, naomba tutoke hapa kifua mbele, tutoke hapa na kazi moja tu ya kwenda kuwasimamia, kuwaongoza Wazanzibari wapate haki yao ya kutawala na kuendesha nchi yao kama wanavyotaka, ili wajenge mustakabala mwema wa nchi yao. Niwaombe tuende tukaifanye kazi hiyo, ili tuongoze serikali, tuitengeneze, tujenge misingi ya kuendesha Zanzibar, tuwakabidhi watoto wetu, vijana wetu nchi yao ambayo imenyooka, waje washindane kwa njia ambazo za kiustaarabu, waje washindane wakiwa wamoja, waje washindane wakiwa hawakufarakana, waje washindane kwa ajenda, waje washindane kwa hoja, waje washindane na wampe nchi na ridhaa ya kuendesha wanayemuona ni bora na ana hoja na ana uwezo zaidi wa kuendesha nchi yao. Hiyo ndio iwe kazi yetu. Sahau sheria, Sahau kitu gani, wewe sema sisi tunakwenda kupambana, na tumeona wakati wa uandikishaji. Jamani, yote si mashahidi, wamefanya vikwazo walivyofanya, sijua, lakini watu si wameandikishwa. Na mimi niwaambie, ile ilikuwa awamu ya kwanza. Awamu ya pili tunaingia kuwapambania wote ambao wana haki, wote ambao wana haki na hawajapata haki ile, kabla ya uchaguzi waipate haki ile ikiwezekana. Tuliopo hapa sote tushiriki kwenda kuwapambania siku tutakayosema, wakati utakapofika. Kwa hivyo tutoke hapa tukiwa na kauli moja tu kwamba sisi ni washindi. Tunachokwenda hatuendi kama ama kushinda au kushindwa. Tunasema tunakwenda kupambania nini? Ushindi wetu. Tunakwenda kupambania nini? Tunakwenda kupambania nini? Tuko tayari kwa hilo? Tuko tayari. Safari imeanza. Asanteni sana na washukuru.